Nataka nikufundishe wote uelewe. Na mimi mara nyingi sipendi Waislamu wana ugomvi kitu ambaye katika dini nyepesi. Dini hapa ameruhusu, yani sio kitu ya msingi sisi tuna sipendi. Nimetoa watu wanasema bismillah katika kwanza, nimesema ulama wote hakuna khilafu na suratul Fatiha ina aya ngapi? 7, hakuna khilafi. Asante. Huyu Sheikh anauliza kudhihirisha bismillah katika al-Fatiha ni inafaa au haifai? Kwanza kabla sijasema mimi umefaa au hajafaa, twende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Bulughul Maram, kitabu kila mtu anayo nyumba yake. Angalieni wasahaba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anasalisha anadhihirisha alhamdulillah rabbil alamin tu, bismillah alikuwa anasoma sir, na Abu Bakr alikuwa hivi. Hadithi iko wazi kabisa, na kuna katika ulama anasema hadithi dhaifu, hadithi wote sahihi. Sasa watu wanasoma sir bismillah wanamfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza. Na asilimia 90 mpaka 95 sala ya Mtume sallam ya sauti alikuwa Mtume hadhihirishi bismillah. Lakini imekuja hadithi ya Abu Huraira moja, hadithi hii anasema Mtume akasalisha sisi, anasema acha nikuonesheni jinsi Mtume alikuwa anasalisha sisi. Akasema bismillahir rahmanir rahim, kasoma alhamdu, akadhihirisha bismillah. Hadithi hii inaonekana Mtume alikuwa anadhihirisha. Sasa ulama wamekubaliana bismillah yuko katika sura an-Naml, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, wote wamekubaliana aya katika Qur'an, hakuna khilafu. Lakini mkhtalafiana bismillah katika mwanzo wa sura ni aya katika Qur'ani au sio aya? Wengine wanasema sio aya, isipokuwa ni kama fasil kuunganisha sura hii imeisha na sura nyingine tunaingia kasoro tauba tu. Na wengine wanasema tunaanza kwa bismillah, hata kama unakula chakula tunasema bismillah, yani unasema akulu tabarrukan bismillah, nakula kwa kubaraka au kwa jina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii bismillah imewekwa kwa ajili kuanzia na kisomo. Sasa ulama wamekhtalafiana hapa, isipokuwa Shafi'i, madhhab Shafi'i ameshika yeye al-Fatiha ni bismillah katika aya katika al-Fatiha bismillah. Kweli kama unaangalia mushaf, unaangalia alhamdulillah rahim, al-Fatiha namba 1, alhamdulillah namba 2, sio umeona? Lakini unakuja alif lam mim unaona bismillahir rahmanir rahim hakuna namba 1, alif lam mim namba 1 inaanza. Sasa ala madhhab Imam Shafi'i na ghairi ulama wanaona bismillah al-Fatiha ni aya katika sura al-Fatiha. Imana kama hujadhihirisha Fatiha yako ni ina kasoro. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala anasema walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-azim, tumekupa wewe aya 7 ambayo inarudia rudia na Qur'an al-azim. Ulama wote wamekubali hii saba, hii aya sura ina aya 7 ni nakusudia Fatiha. Sababu alhamdulillah rabbil alamin. Tuko bismillah, Shafi'i akubali hapa yuko kali sana. Na kama umesirisha bismillah usema alhamdulillah rabbil alamin, unaona wewe umesoma aya ngapi katika Fatiha? 6. Na Mtume anasema mtu yeyote hajasoma al-Fatiha sala zake ni batili au ina upungufu. La salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitab, kwa madhhab Shafi'i. Lakini sisi tunasema masala ni khilafia, Malik na wengine wanaona hapana, bismillah haanzi alhamdu. Lakini wakati umechapisha msahafu hii, kachapisha kwa msimamo, watu wana msimamo wa Shafi'i. Alhamdulillah rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayr al-maghdub, anasema 7, yani ghayr al-maghdub inaanza namba 7. Ni masala khilaf, lakini mimi napenda kama umekuja sehemu watu wamezoea madhhab Shafi'i, usimchanganye watu, mdirishe bismillah. Ni masala khilaf min hali. Sasa Sheikh anasema yuko adhan, baada ya adhan anatoa watu wanasema bismillah ni Fatiha aya 7, lakini bismillah hayupo. Ushahidi wao nini tatoa? Na wao wanao ushahidi. Naam. Zanguni Kiswahili yangu haijakaa vizuri, lakini mimi najitahidi nyinyi waelewe. Hivi hivi Kimungu Mungu inshallah utaelewa. Semeni inshallah. Shida yangu nataka kuelewa. Hata kama navunja basi nisamee. Nataka nikufundishe wote uelewe. Na mimi mara nyingi sipendi Waislamu wana ugomvi kitu ambaye katika dini nyepesi. Dini hapa ameruhusu, yani sio kitu ya msingi sisi tuna sipendi. Nimetoa watu wanasema bismillah katika kwanza nimesema ulama wote hakuna khilafu ni suratul Fatiha ina aya ngapi? 7, hakuna khilafi. Sawa? Lakini inaanza wapi? Number 1. Al-Imam Shafi wanasema inaanza katika bismillah. Bismillah namba 1 mpaka mwisho. Kama hujadhihirisha bismillah katika al-Fatiha ni ina upungufu. Lakini sura nyingine akwambia Shafi hamna shida. Alif Lam Mim unasoma bismillah ficha, maana sio aya katika Qur'an. Wote wamekubali kusirisha maana sehemu nyingine bismillah ambayo sio al-Fatiha ni sawa, mtume kafanya, wote hadithi ipo. Lakini imekuja khilafu kubwa katika al-Fatiha. Hao wanategemea bismillahir rahim kal-Fatiha namba 1, na mshafu yote angalia ameandika hivi. Na hao wanasema hapana, Bismillahir Rahmanir Rahim al-Fatiha sio namba 1, alhamdulillah rabbil alamin namba 1. Hata kama kitabu umechapisha hivi, umechapisha katika msimamo wa watu ambaye wanaamini madhehebu hii, sio hoja. Hoja hii wanategemea hadithi maarufu, hadithi qudsi. Abu Huraira anasema, mmesikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfain, maarufu hadithi. Nimegawa sala baina yangu mimi baina mja wangu nusu, nusu mbili, nusu yake na nusu yangu. Hapa Allah subhanahu anakusudia as-sala maana al-Fatiha. Yani katika utukufu wa al-Fatiha Allah kamiita sala yenyewe. Utaona katika hadithi anakusudia al-Fatiha, nimegawa sala al-Fatiha baini wa baina abdi nisfaini. Allah anasema wali abdi ma sal, mja wangu naomba kitu chochote ambaye ataomba kwangu tamba. Idha qala al-abdu alhamdulillah rabbil alamin, kama nana sema alhamdulillah rabbil alamin, Mola anakuambia hamidani abdi, mja wangu amenihimidi. Wa idha qala maliki, wa idha qala arrahman arrahim, hii ya pili qala Allah ta'ala, wa idha qala arrahman arrahim qala athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Thanani madhu lillah ta'ala, amenisifu. Wa idha qala maliki yawm ad-din, ya tatu hii, majadani abdi, yani majadani Kiswahili tena ni amenitakasa, sio ametuguza, sio? Haya, sasa hii tatu ya nani? Ya Allah subhanahu. Sawa. Idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah anasema hadha baini wa baina abdi, hii ambayo katikati mimi na mja wangu ndio nini? Wewe unasema iyyaka na'budu, hayasema na'buduka iyyak. Tofauti lugha ya Kiarabu, na'buduka iyyak maana yake sawa, lakini iyyaka ni nzito. Wewe peke yako tu tunaabudu, wewe peke yako tu tunaomba msaada. Sasa hii Allah anasema hii mimi baina yangu na baina mja wangu ndio nini? Yeye ametamka mimi Mungu na kuabudu wewe tu, simwabudu mtu yeyote, na taamba msaada kutoka wewe tu, sitegemei mtu yeyote msaada. Asema hii mitamona yeye ameahidi, naona katika maisha yake anatekeleza. Sijui umeelewa? Namuona atatekeleza au hatekelezi. Sasa hii baini wa baina abdi, sijui umeelewa vizuri? Ile tatu ya Allah, itakuja tatu nyingine ya mja. Hii ni saba manake. Anasema Allah Subhanahu idha qala ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayr al-maghdubi alayhim wala ad-dallin. Hiyo kangapi? Ihdina as-sirata al-mustaqim ni dua, sio? Na naomba hii mja naomba Allah tuongoze katika njia umenyoka, sio? Ihdina sirata alladhina an'amta alayhim, njia ambayo umepita watu wewe umeomba neema, usijalie watu wamepotea nao umemba ghadhabu. Hii ngapi? Tatu. Sasa tatu ya mja, tatu ya Mola na moja katika Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii saba katika hadithi qudsi hii Alhamdu aya 7 imeanza alhamdu, hajaanza bismillah. Sio umeelewa? Sio jamani, umeelewa vizuri? Yani hao wanategemea hii. Masala khilafia hii haitaki watu kushikana shati. Lakini nzuri, umeenda sehemu watu wamezoea kuhaidhirishi bismillah madhehebu yao, usidhihirishe. Umeenda sehemu watu wamezoea kudhihirisha, mdhihirishe. Hakuna watu ulama anasema mtu amesirisha, amesoma kwa sauti au amedhihirisha sala zake batil, hakuna. Ila kila mtu anaona bora wapi, bora wapi. Wallahu a'lam. Naam, na hii imepokea Imam Muslim hadithi hii, tafuteni inshallah takutajia namba yake. Hadithi Abu Huraira Sahih Muslim 395.